Ndoa za mastaa kutoka nyumbani Tanzania zimekuwa ni moja kati ya taga ambazo zimekuwa zinaunganisha fans pamoja na watu ambao wamekuwa wanawashabikia kwa maana ya wasanii, mara baada ya wao kuweza kuingia katika mchakato wa ndoa na maisha mengine wakaanza mapya kabisa mara baada ya wao kuingia kwenye ndoa. Kama tuna kumbukumbu nzuri, story ambayo sasa hivi imeendelea kumake headline ni story ya mshikaji wetu wa kuitwa Stamina Shorwebwenzi ambaye alikuwa kwenye mahusiano na mkewe, lakini wakafikia hadi hatua ya kushindwa kuelewana na kufikia hatua ya kuvunja mahusiano, kama ambavyo Stamina mara kadhaa amekuwa akisikika akizungumza kupitia vyombo mbalimbali vya vituo vya radio, TV, online platform, akithibitisha kuhusiana na kutokuwepo tena kwa ndoa hiyo kutokana na sababu ambazo yeye alizieleza, ikiwemo pia sababu inayotajwa na mkewe kwamba Stamina alikuwa hamridhishi mke wake kimapenzi, yani ile show ya wakubwa mzee mpini mpini shughuli shughuli kitandani, jamaa kama alikuwa analegalega hivi, na Stamina anasema hiyo mkewe anaisambaza kama ni sehemu ya sababu ambayo ilisababisha yeye kufikia hatua ya kusitisha zoezi la mahusiano au ndoa, kufikia hadi hatua ya kuchepuka, na kwa sababu tu alikuwa haridhishwi ndani ya nyumba. Kumbukumbu zangu zinanipeleka mbali zaidi. Story nyingine ni ya Lisa pamoja na Mabeste Tanzania. Hawa ni watu wengine ambao walikuwa kwenye ndoa, ambao ni mastaa kwa maana ya celebrities, ambao nao kumekucha huko kwenye mitandao ya kijamii. Imefikia hatua ya ku break up mahusiano yao, na sasa hivi wamekuwa wanashindana kwenda kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwa ajili ya kuzungumza na kuwaambia fans wao nani alikuwa sahihi, nani ambaye hakuwa sahihi katika sehemu ya maisha ndoa ambayo walikuwa na wamekaa katika muda wa miaka 7 wakiwa kwenye ndoa. Kwa hiyo hii inaongea kitu kikubwa sana katika maisha ya ndoa kati ya Lisa pamoja na Mabeste Tanzania. So far unaweza ukaangalia na kuweza kujiuliza sehemu ya tag ambazo zinakuwepo. Ndoa nyingi za mastaa wa kibongo hasa hapa nyumbani Tanzania zinakuaga zinafungwa kanisani ama misikitini, halafu vurumai ama vurugu vurugu huwa zinakuja kudondokea katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Snapchat, Twitter, yes, kwenye WhatsApp group huko panachafuka sana, kutokana pengine na sehemu ya kile ambacho kinaonekana ama ni baseline ambayo inakuwepo baina ya hao watu ambao wanaingia kwenye ndoa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hii ni moja kati ya stories ambazo zinaendelea kuzungumzwa sana, na leo naomba nikupe link kwa ajili ya kukufahamisha ndoa za baadhi ya mastaa ambazo ziliwahi kufungwa huko nyuma, lakini mpaka sasa hivi zinaonekana kama tayari zimekwisha kuvunjika hivi kutokana na sehemu ya movement ambayo ipo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hakuna ile proper connection ambayo inawaunganisha baina ya watu wawili. Unajua watu wanaokuwepo kwenye ndoa ni watu ambao wanakuwa na mahusiano zaidi ya eneo moja. Achana tu na masuala ya mapenzi, maisha ya kawaida, kwa lazima mkae match kwa ajili ya kuweza kutengeneza kitu kizuri ili maisha yaweze kuendelea. Official Alikiba alikuwa ni moja kati ya watu katika mwaka 2019 ambaye aliingia kwenye headline ya kuvunja ndoa yake pia yeye pamoja na mke wake Amina. Na kama una kumbukumbu nzuri, story ilienda viral sana, ikafikia hadi hatua ya watu wa Mbeya kutafuta ile official Instagram ya baby mama wa Official Alikiba kwa maana ya Amina kwa ajili ya kuweza kujiridhisha juu ya ndoa ambayo ilikuwepo. Sasa Wambea wengi walibaini kwamba ndoa ya Alikiba pamoja na Amina is like kama ilikuwa na vitimbwitimbwi vingi sana, na ikafikia hadi hatua Alikiba akaamua kusitisha kwanza. Unajua watu wanapeana likizo kwa muda yeye kwenye ndoa, kwa sababu tu kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anaonekana kutokukubaliana navyo, ikiwemo vinavyotajwa kuwa kuna ndugu zake Alikiba ambao walikuwa wanaenda kwake, lakini mke wake alikuwa kama anahitaji kubaki peke yake hivi, kuwa lonely nyumbani, pasipo kuruhusu ujio wa ndugu wengi zaidi kutokea kwa Official Alikiba, kitendo ambacho kinaonekana kama kwenda sawa hivi au kutokwenda sawa kwa Alikiba, kwa sababu mazingira ya hapo awali kabla ya yeye kuingia ndoa na Amina yalikuwa yanatajwa kuwa yalikuwa yananufaisha pia familia yake, kwa maana ya ndugu zake walikuwa wanafika nyumbani. Lakini iweje sasa tangu amemuoa Bi Amina afu afikia hatua ya kuweza kusitisha sehemu ya mazingira halisia ambayo ilikuwepo kabla katika familia yake au sehemu ambayo alikuwa anaishi. Inatajwa kuwa ni moja kati ya sababu ambayo imesababisha pia hii ndoa kuonekana kama sasa hivi nayo ni sehemu ya ndoa ambazo zimeshakuwa breaker, kutokana na mazingira ambayo yapo kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeendelea kuwa published kutokea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii.
Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna ile update current ambayo inazungumza kuhusiana na kurejea kwa Bi Amina. By the way, kama atakuwa amerejea pia huenda akawa amerejea ile very secret kwa ajili ya wao kuendeleza sehemu ambako walikuwa imeishia, na akawa amejifunza mathalan kutokana na kile ambacho officially Kiba alikuwa akitaki katika maisha ya ndoa ili mambo mengine yaweze kuendelea. So far hiyo ni moja kati ya tag nyingine kabisa kubwa kwenye maisha ya ndoa kwa namna moja ama nyingine. Ambwene Yesaya AY ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa ni wa kwanza sana kutengeneza platform ya kutoa muziki wa Bongo Flava kupeleka mashariki ya mbali, kufanya featuring ama kufanya collabo na wasanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, na inatajwa kuwa huyu ndo msanii ambaye alitengeneza na kufungua njia ya kuipank game ya Bongo Flava kusogea mbele na kuweza kupiga hatua kutokana na hasra zake, harakati zake za kupambania muziki. Unajua kipindi hicho watu walikuwa hawajui zile collaborations zinapatikanaje, lakini AY anakuambia alipambana kweli kweli kwa ajili ya kuweza kufikia hatua ya kupata collaboration na wasanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. At suddenly ikafikia hatua ya yeye kuweza kumatch sehemu ya mawazo yake na akapata collabo na maisha ya muziki wa Bongo Flava yakaanzia hapo. Then wakaja kina Alikiba, Diamond Platnumz, Vanessa Mdee, Harmonize. Sasa hivi yani collaboration is like kama chakula tu yani ambacho unachagua unakula nyama au unakula wali samaki, unakula ugali dagaa, wewe mwenyewe tu unakuwa unachagua na ni kitendo cha mtonyo wako tu namna gani ambavyo una switch. Story pia zilikuwa zinazungumza kwamba AY pamoja na mkewe is like kama tayari wamekwisha ku break up, na mkewe inaonekana kuwa ni muda mrefu sasa alikuwa tayari amesharejea kule nchini Marekani. Huyu alimuoa Mnyarwanda kabisa pale kutoka nchini Rwanda, umeona bana. Kwa hiyo ikafikia hatua ya kwa wao kuingia katika hatua hiyo, na sababu ambayo inatajwa kuwa ni sababu ambazo changamoto za ndani zaidi za masuala ya ndoa zinasababisha watu kutokuelewana na kufikia hatua ya ku break up ili maisha mengine yaweze kuendelea. By the way, hii hapo ni story pia nyingine ambazo zinazungumza kuhusiana na mastaa wetu wa kibongo. Imekuwa ni kawaida sana kwao yani kufunga ndoa kwenye mitandao ya kijamii, kanisani, msikitini, alafu akishafika kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Snapchat, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, huko panachafuka mno, yani pananuka mno.